Tupo katika huu mradi wa ujenzi wa treni ya umeme ambao kwa sasa hivi tunafahamu umefikia sehemu nzuri tu, na kama unavyofahamu mradi huu uko chini ya kampuni ya Kituruki, na kwa siku ya leo kule Uturuki ni siku ambayo ni siku ya mtoto ama ni siku ya watoto. Sasa kwa hapa Tanzania kupitia balozi wake na kushirikiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mboni, huyu Mboni wa Mboni Show, wameamua kushiriki kuchukua baadhi ya watoto katika vituo vya watoto yatima na kuja kuwapandisha treni na kuwatembeza kwa ajili ya kusherehekea nao pamoja. Watafanya nini na nini? Tunaye Mboni na tunaye balozi kutokea Uturuki ambao watatufahamisha zaidi. Karibu, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido.
Leo ni siku ya watoto nchini Uturuki na mimi nilipata nafasi ya kukutana na mheshimiwa balozi mpya wa Uturuki. Nadhani ameona harakati zangu za mimi na watoto yatima. Mara nyingi kama kipindi hiki cha Ramadhani nakuwa sana niko karibu na watoto yatima, kuwapa furaha, kuwapa faraja. Kwa hiyo ikatokea tu nilikuwa na project yangu mimi ya watoto yatima kwa ajili ya Eid, lakini na yeye akanambia tarehe fulani kuna tarehe 23 Uturuki tunaadhimisha siku ya watoto. Kwa hiyo ningetamani ningefanya kitu Tanzania kwa ajili ya watoto, na kama una vituo vya watoto yatima nitafurahi kama tukipata hata watoto watano watano kila kituo, ili angalau tufanye nao kitu. Basi ndio akanambia kuwa Yapi Merkezi ndio wanajenga reli na treni ya mwendokasi ambayo ndio ya mara ya kwanza nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo akasema anawasiliana nao ili awaombe angalau tufanye kama trial kwenye hiyo treni na watoto. Kwa hiyo nashukuru Mungu na pia uongozi wa Yapi Merkezi wakakubali. Kwa hiyo ndio leo hii tumeweza kujumuika kama ambavyo unaona watoto wamefurahi kama day out yao, hata kama ni muda mchache, lakini wamekuwa na furaha. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nashukuru Mungu kwa Mheshimiwa Balozi Dr. Mehmet kwa kuona umuhimu wangu akanishirikisha, na nafurahi kwa sababu kuna mambo mazuri mengi ambayo tutayafanya mimi na Dr. Mehmet kwa ajili ya watoto yatima.
Much. I'm Dr. Mehmet Güllüoğlu and the new Turkish ambassador. We are happy to be here with all of the kids and representative of the press and also friends from Yapı Merkezi and TRC. Today we are one of the station of the SGR. As all of us knows, SGR is one of the very important projects for Tanzania. And we are also happy to be in this project with our Turkish companies. In the bit 4 years ago, a Turkish company took the first two lots, two states. And now we are in one of the test drive with orphans from different orphanages. Today is 23rd of April, and 23rd of April is a festival day in Turkey, especially for kids. That's why we wanted to be with kids today. And also we wanted to be not just doing something together, and also for them to give a new experience. For most of them, it's first time to be in a train. And in this train, which is a new train, new trainway SGR, that's why all of us are very excited and very happy to be in this trip together, and very important line for Tanzania, for the travel of passengers, for the travel of goods, and for business, for everything, for different aspects, it will be very important for Tanzania. That's why we are very happy to be part of it. And thanks to TRC that today accepted for our request to be with kids in this test drive. As you see, we are happy with the kids. We play games, we are chatting with them. It's a good day for us. And I also congratulate for all of the kids today, this festival day of 23rd of April.
Balozi kutokea katika ubalozi wa Uturuki, ambapo kwa kifupi tu ametuelezea kuhusiana na hili tukio la leo, ambapo ameeleza namna gani ambavyo kwa siku ya leo kule Uturuki ni siku ya watoto. Kwa kama siku ya watoto, yeye balozi kwa kushirikiana na kampuni ambayo inafanya ujenzi wa reli hii ambayo inafahamika kwa jina la Yapi Merkezi pamoja na mdau ambaye ni Mboni Masimba, wameamua kutoka na watoto hawa, kujumuika nao, kuja kuonyesha namna mradi huu, kuja kuonyesha, kuwapandisha kwenye treni na kucheza nao, kuzungumza nao, kufurahi nao pamoja kama sehemu ya kuadhimisha siku hiyo ambayo mara nyingi inafanyika kwa huko Uturuki. Lakini pia ameelezea namna ambavyo anaishukuru kampuni lakini pia na shirika la reli jinsi ambavyo pia wamekubalia ombi lao wao kuweza kufanya hichi kitu ambacho kimefanyika siku ya leo. Hii hapa ni Ayo TV. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa na update zaidi.